Jinsi ya kutafsiri ndoto zako. Habari ya saizi, natumaini wewe ni mzima wa afya kabisa. Natumaini familia yako na watu wanaokuzunguka ni wazima wa afya kabisa. Karibu katika Fikrahuru, YouTube channel ya Fikrahuru na TikTok ya Fikrahuru, uwe wa kwanza kupata tafsiri za ndoto. Kama hujafollow, kama hujasubscribe, fanya hivyo sasa uwe wa kwanza kupata mtiririko wa tafsiri za ndoto. Leo kama nilivyokuahidi, na kuletea jinsi ya kutafasiri ndoto zako. Tazama muktadha wa maisha yako. Lazima uangalie muktadha wa maisha yako. Ndoto inaweza kuwa na maana tofauti kulingana na hali unayopitia. Ndoto inaweza kuwa na maana tofauti kabisa, lakini kutokana na hali ambayo unayoipitia. Ndoto hiyo unaweza kuiota wewe ikawa na maana nyingine, na ndoto hiyo hiyo anaweza kaota mtu mwingine ikawa na maana nyingine kabisa. Angalia hisia zako ndani ya ndoto. Katika ndoto hiyo una hisia gani? Je, ulisikia furaha, huzuni au hofu? Ndani ya hiyo ndoto ulikuwa na hisia gani wakati unaiota hiyo ndoto? Unaweza ukaiota wewe ukiwa na furaha, mtu mwingine ndoto ile akaiota akiwa na huzuni, na mwingine akaiota ndoto hiyo hiyo akiwa na hofu. Nyinyi wote watatu mtakuwa na maana tofauti. Hii yote ni kutokana na hisia ambazo wewe muhusika ambao umeota hiyo ndoto ulikuwa nayo katika ndoto hiyo. Kwa hiyo angalia hisia za ndoto, hisia zako ndani ya hiyo ndoto ambayo umeiota. Je, ni furaha, ulikuwa na hali ya furaha, huzuni au hofu? Ndio itakuonyesha tafsiri halisi ya ndoto ambayo umeiota. Unaweza kuota ndoto ambayo umeokota hela, mwingine akaota akiwa na furaha na mwingine akaota akiwa na huzuni. Hizo ni tafsiri mbili tofauti. Mtakuwa na tafsiri mbili tofauti, kwa lazima ujue hisia ambazo umekuwa nazo katika hiyo ndoto wakati unaiota. Pia fuatilia ndoto zinazojirudia. Ikiwa unaota ndoto moja mara kwa mara, inaweza kuwa na ujumbe muhimu kwako. Kwa make sure ukiota ndoto inajirudia mara kwa mara, mara kwa mara, mara kwa mara, ifuatilie. Inaweza kuwa na ujumbe muhimu sana kwako. Hii itakusaidia kujua ni aina gani ya ujumbe ambao upo katika hiyo ndoto na wala si kuipuuza. Karibu Fikrahuru. Kama hujafollow, kama hujasubscribe, fanya hivyo sasa uwe wa kwanza kupata mitiririko ya ndoto yetu. Wiki hii tutakuja na mtiririko wa ndoto za kupaa angani. Ndoto za kupaa angani zipo aina 9 za ndoto za kupaa angani. Tutakuletea aina moja baada ya nyingine na tafsiri zake. Lakini kumbuka kuwa kila tafsiri ya ndoto inahusiana na hisia ambayo utakuwa nayo ndani ya hiyo ndoto. See you next time. Bye bye.